Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Nimesoma na ninajua ninachokiongea. Wewe unapotosha jamii. Nataka nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Hivi ni vyeti vyangu vya shule tu za Biblia. Cheti cha kwanza, 1, 2.
Hii ni zamu yako Mchungaji Emanueli Ezekieli, kutokana na ushauri ulioutoa na maonyo kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini nataka nikwambie kwamba wote mnaozungumza habari za Mchungaji Mwakipesile hamjafikia levo yake. Yule yuko kwenye kozi za juu zaidi ya kozi mlizonazo za imani. Umezungumza na kutukuza habari ya vyeti, kwamba umesoma, kwamba una vyeti mbalimbali, lakini nataka nikwambie kweli ya Mungu kwamba Tiologia haijawahi kufunua ukweli wa mapenzi ya Mungu. Funua tiologia haijawahi kufunua siri ya kumjua Mungu na kufanya mapenzi yake. Nikupe mfano. Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo alikuwa mwanatiolojia zaidi yako na zaidi ya wachungaji wa namna yako, lakini alifanya mambo ambayo yalikuwa yanamuongoza kwenye jehanamu ya moto Sauli. Ndiyo maana neno la Mungu linasema, yeye asikilizaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili kama mchungaji Mbarikiwa, akili zake hazitokani na tiologia kama ambayo wengi mnaipata na kuitukuza kwamba ina maana yoyote. Tiologia ina mambo yake. Mimi pia nimesoma, naitwa mchungaji na mwinjilisti Wilson Mayani. Nimesoma chuo cha Wakorea pale Morogoro, nimesoma chuo cha OHM pale Dar es Salaam Ubungo. Ninajua siri ya tiologia, ninajua tunachokitafuta tiologia. Tunachokitafuta tiologia hakina ufunuo kama huu ambao aliyesikiliza na kuyafanya maneno ya Mungu anaweza kawa na akili kama inavyotajwa katika Biblia. Kwa hiyo ndio maana ili ujue kwamba tiologia haifunui akili halisi ya kumjua Mungu na mapenzi yake, angalia wachungaji walio wengi walio katika madhehebu mbalimbali, tiologia ambayo wanazidi kuisambaza ndani ya waumini wao ni tiologia ya kujitafutia sadaka. Ndio maana unaona yameanzishwa majumuiya, na ndani ya hayo majumuiya kuna taratibu za utoaji sadaka. Hawafundishi kitu kingine kama hiki anachokifanya mchungaji Mbarikiwa, bali wako kwenye taratibu. Mtu ambaye hajafuata taratibu zao wanamtangazia, hatutakutenga, hatutakuhudumia, hatutakupatia hiki na hiki. Hiyo siyo teolojia ambayo Mungu amewapatia wachungaji ili wakayasambaze kwa waumini wao. Teolojia ambayo Mungu anaitaka ni kama hii ambayo mchungaji Mwakipesile anaitumikia, anaihubiri. Ndiyo maana kila anachokihubiri ni kitu kinacholeta afya kwenye nchi. Kwa hiyo maonyo yako hayo ni ufunuo wa mwili na damu. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua, ndiyo maana tunakoelekea ni kubaya sana kwa watumishi wa Mungu walio mfano wako. Ni kubaya sana. Nikupe siri moja ambayo wengi mmeikataa kwa makusudi, kwamba kila mwamini wa kweli, awe mchungaji au muumini wa kawaida, anaamini uko utawala wa Yesu hapa duniani wa miaka 1000. Uko utawala wa Yesu. Na huo utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani ni utawala ambao hakuna mtawala mwingine katika dunia hii ambaye atakuwa mtawala kwenye taifa lolote, bali Yesu ndiye atakayekuwa na tawala katika dunia hii pamoja na watakatifu hawa ambao sasa hivi ninyi mnaona wako wanakosea, wakati wanauakisi utawala wa haki. Kwa nini Yesu atakapotawala miaka 1000 hakuna rais yoyote, hakuna mfalme wowote katika dunia hii atakayetawala pamoja na yeye, ila atakuwa yeye na watakatifu wake? Ni kwa sababu yeye ndiye mtawala wa haki. Sasa tusipoanza kuuakisi huo utawala kwa gharama yoyote, Tusipoanza kusema hapana, utawala ambao mamlaka zilizotoka kwa Mungu ambazo ni serikali zimeagizwa na Mungu, ni utawala wa kutenda haki, ni utawala wa kukomesha dhuluma, ni utawala wa kukomesha hujuma. Tusipokemea, tusipoanza kuakisi utawala ule, hatutauingia, hatutauingia. Lakini jambo lingine la pili ambalo nataka niwathibitishie wote ambao mko mnainuka juu ya mchungaji Mbarikiwa na kanisa lake ni kwamba kila alilolizungumza liko sahihi. Siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake akiwa yuko katika ile bustani ya Gethsemane, akawaambia, shetani ametaka kuwapepeta kama ngano, lakini mimi nimewaombea ili imani yenu isitindike. Petro akajaribu kusema kwamba mimi wajapo kunguaza wote, mimi sitakunguaza, tutakuwa pamoja na wewe. Yesu akamwambia, wewe mwenyewe unayeonekana kana kwamba unafahamu utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Kwa hiyo Yesu alikuwa na siri ya kila mwanafunzi, alikuwa na siri ya kila mtume pale, alikuwa na siri ya udhaifu. Ndio maana Petro alipojaribu kubishabisha akamweka wazi, akamwambia utanikana mara tatu. Sembuse hawa wachungaji tulionao ambao wako kifedha, swala la Mbarikiwa kufungwa wanaliona ni jipya. Kufungwa kwa Mbarikiwa tunakoelekea, anainuliwa kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania. Kufungwa ndiyo njia ya Yesu, kwa maana giza na nuru havina namna ya kukaa pamoja. Kwa hiyo alichokisema hata juu ya wachungaji hawa ni sahihi, ni sahihi, wala hajakosea. Kama Yesu alijua siri ya kila mtume ambaye yuko pamoja na yeye, alijua. Na wale waliojaribu kujiweka kimbelembele akawafunulia, akawaambia nyie mtanikana, mtanikana. Na katikati ya purukushani ile kila mtu alikimbia, kila mtu alitoroka akamwacha Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na uwezo wa kufunua kila siri ya kila mtume atakachokifanya wakati ule wa mateso. Ninyi mnasema anatakiwa kae kimya, mnaanza kurudi nyuma. Kanisa sio kitu cha kawaida. Kanisa halijawahi kurudishwa nyuma na kitu chochote. Hakuna nguvu, hakuna silaha, hakuna mamlaka ya kuirudisha kanisa. Ndio maana neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele hautatikisika. Tena Mungu anatoa mfano juu ya Yerusalemu. Yerusalemu wamejitahidi kuiteka kwa namna mbalimbali. Iko miji ya aina mbalimbali ambayo mpaka dakika hii haipo. Lakini kwa sababu Yerusalemu ina indicate Mungu, inaashiria Mungu, itadumu vizazi na vizazi kuwa Yerusalemu mji wa Bwana. Ndivyo walivyo watakatifu kama akina Mbarikiwa, ndivyo walivyo wacha Mungu kama akina Mbarikiwa. Hao wanapoguswa ni Mungu anaguswa kwenye mboni ya jicho lake, ameapa kushughulika. Hivyo ndivyo tulivyo. Nataka niwahakikishie wote ambao mko mnafanya vita na mtumishi huyu, hatujaanza kutumia mamlaka za Elia, hatujaanza kutumia mamlaka za Daudi, tunaelekea huko. Imani sio upumbavu, imani sio upumbavu. Katika nyakati hizi za mwisho, hawa kina Mbarikiwa ni mbegu inayozalisha mizeituni miwili ambayo kila atakayetaka kuwadhuru moto utatoka katika kinywa chake na kuwateketeza. Hivyo ndivyo lilivyo kanisa. Ndio maana Yesu akasema, kwa kuwa mmenigundua mimi ni nani, na kuambia wewe uliyenigundua ndiwe Petro, ndiwe mwamba, nami nakuambia nitajenga watu wanaonitambua kama hivi, wala milango ya kuzimu haitawashinda. Hakusema maneno hayo bure. Alisema maneno hayo kwa sababu alijua anachokiacha duniani, anaacha mwali wa moto. Huko ndiko tunakoelekea kwenye nyakati za mwisho. Yesu alishamaliza ukombozi, alishajenga ufalme. Kwa hiyo unapogusa mwana wa ufalme hauko salama. Ndiyo maana kama wana akili walioko wanaomtesa Mbarikiwa, wapambane na nabii ambazo zimetimia, wazuie nabii. Nabii zinaendelea kutimia mpaka sasa. Tunaendelea kusema wako viongozi, saa inakuja na saa ipo ambazo viongozi dhalimu watalia hadharani kwa sababu ya kunyang'anywa madaraka na wale walio watumaini. Kwa hiyo wewe mchungaji Ezekieli, na kuonya wewe ukae kimya. Hawa watu sio levo yao.
Hao watu wako kwenye kozi za juu, hujafika huko. Ni vizuri ukae kimya ujifunze. Mungu anafundisha watu, watumishi wake, kwa njia ya kuwapitisha kwenye tanuru la moto. Watakapotoka kule watakuwa wameng'aa kama dhahabu. Hivyo ndivyo tulivyo. Tuna siri ya uzima, tuna siri ya ushindi. Ndio maana Yesu anajitokeza kwa Yohana katika kisiwa cha Patmo, anamwambia usiogope, usiogope. Anatokea kwa namna ya ajabu zaidi hata ya wale wanaowatesa. Anatokea kwa namna ya ajabu zaidi ya wafalme waliokuwa wanataka waabudu. Ninyi mnaoogopa ogopa na kujirudisha nyuma, ninyi sio nuru. Yesu hakusema ninyi ni nuru ya ulimwengu bure, alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, akijua maana yake. Kazi yetu ni kuangaza, hatuangalii sura ya mtu. Na saa inakuja ambayo tutathibitisha, tutatoa ushahidi wa jinsi ambavyo tunatumia mamlaka ya Eliya, mamlaka ya Elisha, mamlaka ya Daudi mbele ya Goliath. Tumekwisha kutumia, tunafahamu, tunajijua ni akina nani. Saa ipo na saa inakuja. Na kuonya ukae kimya, ewe mchungaji Ezekieli, kwa maana hawa watu si level yako. Hawa watu wako kwenye viwango vya juu. Hawa watu ni chembe ya haradali nchi ya Tanzania kuwa kundi la mwana kondoo. Naitwa mwinjilisti na mchungaji Wilson Mayani. Namba yangu ni 06 26 87 92 55. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Uzima Media TV, usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata video zinazoendelea kutokea, ili upate kujifunza na kuwa na hadhari ya mambo yanayoendelea. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Amen.